Katika mkoa wa Mwanza bei kutoka kwa maajenti haijabadilika. Kwa tutafuatilia mpaka ngazi za chini kujua kule kwa wauzaji wa rejareja ikoje, lakini kwa kuanzia taarifa ndio hiyo. Kwa maana ya mawakala wakubwa bei haijabadilika, ni ile 19,000, 19,100, na tutaenda sasa kwa wauzaji wa rejareja. Lakini niseme kama serikali ya mkoa hatutaruhusu bei kupanda kwa sababu yoyote, kwa sababu kimsingi simenti inakuja, si malalamiko ni hilo, haiji kwa kiwango ambacho kilikuwa kinahitajika. Lakini simenti inakuja, hakuna sababu ya msingi ya kuongeza bei, haipo. Mimi naamini hili ni swala la mpito. Hebu tujikite kwenye kuona tutatokaje hapa na sekta hii kutoa fursa kubwa zaidi kwenye uchumi kuliko kuona kama kuna jambo ambalo limetusibu basi tunatakiwa kushusha mikono.
Sasa hivi sisi tulikuwa tuna uwezo wa kuuza tani mpaka 15,000 kwa mwezi, lakini sasa hivi tukiuza haizidi tani 7,000, 8,000, 9,000. Hiyo unajikuta simenti yote inayokuja inafika tu watu wameshalipia. Hapo ninaorodha watu karibu 53 wamelipia simenti, ikifika tu inapelekwa kwao.
Cement anapata toka Tanga, Mtwara, naletwa Dar es Salaam, hadi Dar es Salaam anabadilisha gari analeta hapa, lakini kiwanda wa Mtwara na kwenye maintenance ndio supply ni mdogo, lakini kila wiki napata gari mbili tatu.
Kusambaza ni kufuatana. Kwa mfano Mwanza hapa tunauza 18,500 mpaka kwa 19, ziko aina mbili, 19 zingine 18,500. Kwa kweli kila mtu biashara ni huria, anajua anachofanya yeye. Mimi niko hapa, ninajua biashara yangu, najitahidi. Sema tu hatupati mzigo kufuatana na tunavyo mahitaji, na mahitaji hayo yamepungua kidogo, kwa sababu hapo awali tulikuwa tunasaidiwa na viwanda vya Simba na Dangote na Nyati, lakini hatuwaoni. Kwa hiyo mzigo wote umetulemea sisi. Twiga hawana matatizo, sisi hatuna matatizo, magari yapo, mzigo upo.